Asubuhi hii ya leo Mungu amesema nasi katika wingi wa mambo mengi. Lakini jana tulikuwa na falsafa ya asubuhi, morning philosophy, juu ya quality time, muda wa kwako. Na wewe ni mtu wa saa ngapi? Na niliona kwenye mitandao watu wengi wakasema mimi ni mtu wa asubuhi. Wengi sana walisema mimi ni mtu wa asubuhi. Kwa maana nyingine nilikuwa najaribu kueleza katika masaa 24 kuna wakati ambao ni wa muhimu. Hata wachawi wanajua kwamba muda wao wa kuroga na kuanga kwenye nyumba za watu ni saa ngapi. Sio kila saa, kuna saa zao. Kwa hiyo kila mtu ana muda wake hapa duniani ambao anakuwa active, ambao anaweza akafanya kitu, lakini ule muda ndio muda ambao Mungu anapitishaga vitu. Kama wale wenye karama, Mungu anapitishaga vitu katika ule muda. Jambo ambalo ningependa kusema asubuhi ya leo kwenye quality time, mambo ambayo haupaswi kufanya. Kitu cha kwanza kabisa, kama unajua huu ndio ule muda wangu ambao ninakutana na mimi, ninakutana na ndoto yangu, nakutana na dream yangu, nakutana na huduma yangu ya kichungaji kwa mfano, nakutana na biashara yangu, nakutana na hali yangu ya kiuchumi na fedha. Ni muda ambao ninakutana na maono nilionayo. Ni muda ambao ninakutana na hali yangu ya kisiasa, influence, mamlaka. Ni muda ambao ninakutana na taaluma, na keria, na uwezo na utashi wa kwangu. Ule muda, please use that time to the maximum. Sasa mambo ambayo hupaswi kufanya unapokutana na muda wako au kwenye muda wako kwenye quality time, jambo la kwanza kabisa, usitumie ule muda ambao ni wa kwako unaujua kwa ajili ya kuperuzi kwenye simu na katika kuhangaika na kujibu message. Kuna mtu ambaye anajua this is my time, mimi ni mtu wa asubuhi, alafu unafika ofisini, kitu cha kwanza unaanza kuangalia kwenye magrupu ya jana, magrupu ya ukoo, magrupu ya familia, magrupu ya darasa ulilosoma, magrupu ya watumishi wenzako, magrupu ya kazini, kuna nini kule kwenye magrupu. Huwezi kutumia, na inaitwa quality. Sasa quality, ujue tu ni quality time. Quality ni muda muhimu na wa maana kwenye maisha yako. Sasa usijaribu kwenda kutumia ule muda katika kujibu ma message. Sasa ndio unaingia kwenye group, unaanza kukuta kuna misiba, sijui kuna rambirambi, sijui kuna kitu gani. Ndio hapo unaanza kutumia ule muda wa kwako. Na hasa wale ambao wanasema mimi ni mtu wa asubuhi. Makosa makubwa yaliyopo leo ambayo ninaona na ni ulemavu mkubwa sana ni namna ambavyo kuna ulevi mkubwa sana wa kutumia simu. Na unajua haya masimu ni mazuri kwa ajili ya, kama ukitumia vizuri ni vizuri kwa sababu ya mtandao na mambo mengi ambayo yanaweza karahisisha maisha yako. Lakini pia kuna ulemavu mkubwa sana katika simu na kusababisha brain yako kubaki tu na kuperuzi na kuangalia akili za watu wengine na kulipia akili zao Instagram, Facebook, na hivyo Twitter na maeneo mengine. Lakini kile ambacho naweza nikakiri hapa, muda ule ambao unasema this is my time, andika pale biashara yangu. Kama ni saluni, andika saluni. Think about your business. Think about your saloon. Kama ni mhubiri, andika mhubiri, mwalimu wa neno la Mungu, sijui mchungaji. Fikiri juu ya kile kitu ambacho kiko ndani yako. Pale Mungu anapitishaga idea. Kwa sababu tunasema when you think to stop, when you stop to think, when you stop to think, you start dying. Unapoacha kufikiri, umeanza kufa. When you stop to think, you start dying. Unapoanza kufikiri, umeanza kufa. Biashara nyingi zilizokufa, miradi mingi iliyokufa, ndoto nyingi zilizokufa, maono mengi yaliyokufa, majina mengi ya watu waliokuwa wanasiasa, waliokuwa wa viongozi, waliokuwa na influence, vitu vingi vilivyokufa ni vile ambavyo yule aliyehusika hakupata nafasi ya kufikiri kwa wakati wa quality time. Kwa sababu hapo ndipo Mungu anapoboresha. Na unajua kwa hakika ya kwamba kila kitu kinabadilika na lazima uadd value. Kama ni taaluma, lazima uadd value. Kama una shule, lazima uadd value. Kama una hospitali, lazima uadd value.
Kama wewe ni mwimbaji, lazima u add value. Kama ni mchungaji, mhubiri, lazima u add value. Sasa ile ku add value, kuongeza thamani, inatokana na namna ambavyo unatumia ile quality time katika kufikiri. Na hapo Mungu anapitishaga kitu. Unaweza kukuta hata kama una banda la mama ntilie, lakini ukakuta tu kwamba hapa ukiweka pazia ukazuia upande ambao watu wanakaa pale kwa vumbi wakati unawapa supu na chapati, ukaweka tu kapazia, umeadd value. Haujawahi kujua kuna siku wanafunzi wa Yesu walienda kuvua samaki. Kila wakitupa jarife wanatupa upande wa kushoto. Kila wakitupa nyavu wanatupa upande wa kushoto. Yesu alipofika akawaambia, aka add value, akaweka new idea, akamwambia tupeni upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata samaki. Kutoka upande ile boti ni kama upana huu wa hiki kigeti hapa, ni kama futi 2 3 futi 5 hivi, hazijafuka hata futi 6 hapa. Hapa hapana samaki, lakini hapa pana samaki. Walikuwa wanatupa upande huu wa kushoto, Yesu akamwambia wekeni upande wa kulia, wakapata samaki tele. Changes. Sasa nachotaka kuzungumza hapa, nasema kila kitu kinawezekana kwenye quality time. Na sasa usitumie quality time kuperuzi magazeti. No, no, no. Kama labda ni advocate, unataka kutumia quality time yako, unataka kupitia mambo ambayo unasema hii kesi iko hivi, iko hivi, iko hivi, pointi zangu za kwenda mahakamani leo ni hizi, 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 sheria gani ambazo zina relate na hiki na hiki na hiki. That is good. Sijui wewe ni CEO, unajaribu kuangalia umeletewa letewa vitu ambayo jana yameletwa ofisini kwako ya vurugu vurugu, alafu unafika mahali unasema no, sasa asubuhi ya leo ninahitaji kuangalia na uchambuzi kwa kuhakikisha yale maamuzi ninayofanya ni maamuzi yaliyo sahihi. Hapo ndipo unapoweza kutumia quality time yako. Lakini niletee gazeti, niletee hiki hapa, niletee na hiki hapa, alafu unasema tukutane asubuhi tuwe na story. No, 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 please. Quality time ni ya kwako. Mwisho, kuna quality time ambayo wakati mwingine una create, isiwe asubuhi au isiwe jioni, whatever the case, lakini una create kwamba ninakwenda mahali fulani siku 2 au siku 3 au wiki moja. Kwangu mimi ni quality time. Naenda kwenye faragha, na kwenda kwenye maombi, na kwenda kwenye thinking center, na kwenda kwenye dream center, na kwenda mahali fulani kwa ajili ya kufikiri critical. Hii wiki kwangu ni quality time. Mimi nimeona kwenye maisha yangu imenisaidia sana sana. Na hii ukienda sasa unakwenda mwenyewe na unafika pale na unajipanga katika 1, 2, 3, katika ile siku 2, siku 3 au wiki moja. Hiyo ni quality time ambayo unaweza ukaitumia. Na mimi nimeona impact kubwa. Watu wengi waliogundua vitu vingi na watu waliofanya mambo makubwa, wakiwepo mabilionea na wafanyabiashara waliofanikiwa duniani, ni wale ambao wanatumia to the maximum quality time. Waimbaji wanaoweza kuimba wakaufikia ulimwengu, wanaoweza kutengeneza mistari, mashairi ya nyimbo, walioandika vitabu vyenye falsafa nzuri, ni wale ambao wametumia to the maximum ile quality time. Na Mungu akujalie kutumia muda wa kwako katika in positive way, katika njia iliyo sahihi, na Mungu akubariki sasa na milele. Tumsifu Yesu Kristo.